Jambo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana katika awamu hii. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili. Ni mimi Agatha Naningo Letikirich. Afya ya kiakili ni mwiko kuzungumzia katika jamii. Imekuwa mzigo wa wenyewe kuwa kanda la usufi kwa waja wasiojua uzito wa swala hili. Mpenzi msikilizaji wangu, nataka kuzungumzia swala hili ili niwe sauti ya kusikika. Nataka iwe juhudi ya kupunguza unyanyapaa unaozunguka magonjwa ya kiakili kwa kutoa mifano ya matukio ya wengine. Jambo usilolijua ni usiku wa kiza. Watu hawafahamu kwamba kuna asilimia kubwa ya watu wenye matatizo ya afya ya kiakili wanaokufa kimya kimya sababu ya kutotibiwa. Watu hudhani kuwa afya ya kiakili huhusisha mtu kuwa mwenda wazimu tu. Kulingana na utafiti, asilimia 19 ya watu wazima wana ugonjwa wa kiakili, huku mtu mmoja kati ya watu wanne kutarajiwa kuathirika na ugonjwa wa afya ya kiakili wakati fulani katika maisha yake. Kama afya ya kiakili ni mwenda wazimu, basi kila soko halikosi mwenda wazimu wake. Katika hali halisi sisi sote ni wenda wazimu, kwani hukumbana na matatizo ya kiakili kama msongo wa mawazo, mafikra mengi, kuogopa sana, matatizo ya ubongo ambayo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti na yale yanayotarajiwa, kusahau mambo haraka na mengineyo. Mtu anayekumbwa na matatizo haya anashauriwa mwanzo kukubali kwamba ana tatizo, kisha akubali kutibiwa na daktari stadi anaye tajriba ya kutibu magonjwa haya. Pia anaweza kupata ushauri nasaha kutoka kwa wataalam wanaohusika na afya ya kiakili. Kuonana ana kwa ana na ndugu au rafiki, kufanya mazoezi, kula vizuri kunahimizwa ili kukabiliana na hali hii. Ni jambo la kusikitisha kuwa watu wenye matatizo ya afya ya kiakili wanazidi kuongezeka kwa sababu wachache wanaopata suluhisho ni wanaojiweza tu. Hali ngumu ya maisha imefanya ushauri nasaha kuwa bei ghali. Ukweli usemwe, maskini mwananchi wa kawaida anayesongwa na mawazo hawezi kumudu gharama ya wataalamu waliohitimu kutoa ushauri. Mahusiano ya kidugu na kirafiki ni vigumu katika enzi hii ya mtandao wa kijamii. Kama barua imekuwa nusu ya kuonana, wala si kuonana kamili. Ni vigumu kwa waja kuonana ana kwa ana, hivyo watu wanatafuta suluhisho mitandaoni ambapo wengi hupotoshwa zaidi. Kula vyakula vyenye virutubisho vya kuboresha akili ni gharama. Watu wanashindwa kulisha familia zao na lishe ya kila siku, sembuse kula vyema, kujihusisha na shughuli za burudani, kuonana ana kwa ana ni nadra, kwani watu wako mbioni kutafuta riziki. Kulala vizuri kunahimizwa, lakini waja wapo mbioni usiku na mchana kupambana na ardhi ili kukidhi mahitaji ya watoto wao. Serikali ihusishe jamii, shule na vyombo vya habari katika mikakati ya kukabidhi ugonjwa huu, kwani kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili.